Tukisalia katika siasa, mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga ameapa kukomesha ufisadi na kuwatimua viongozi wote wafisadi kutoka kwa serikali ikiwa atashinda uchaguzi mkuu ujao.
Odinga ameshikilia kuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 Wakenya wanafaa kuepukana na viongozi walio na sifa za kupora mali ya umma.
Zikiwa zimesalia siku 9 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wikendi hii mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na mgombea wake wa urais Raila Odinga ulipiga kambi katika kaunti ya Narok. Waziri huyo mkuu wa zamani ameshikilia kuwa ufisadi umekuwa kikwazo kikubwa dhidi ya maendeleo nchini.
Rauka, yani unarauka alfajiri kwenda kupiga kura kufukuza wezi, sio? Lakini mkubwa zaidi sasa ni ufisadi. Wale ambao wananyakua mali yenu alafu wanakuja naye wakibeba kwa gunia kuja kuhonga nyinyi. Hiyo tunasema la kwa ufisadi.
Wito wa kutaka Wakenya kuepukana na viongozi wasiokuwa na maadili katika uchaguzi mkuu ujao ulipewa kipaumbele. Viongozi waliokuwa kwenye msafara wa Azimio wamepigia debe azma ya urais ya Odinga, wakishikilia kuwa ndiye ataweza kukabiliana na wale wamekuwa wakilemaza uongozi na uchumi wa Kenya.
Baba anashinda round, lakini lazima mtokee, sivyo?
Safari hii utashindwa peupe, na ukicheza ulete nyokonyoko.
Kwa muda sasa, Odinga amekuwa chaguo la Rais Uhuru Kenyatta kuingia Ikulu baada ya uhusiano wake na naibu wake William Ruto kutokota. Vincent Oduor, NTV.